Na kwingineko ni kuwa viongozi wa kidini kutoka Ukambani wamemsuta vikali Kalonzo Musyoka kwa kudai kuwa anaeneza siasa mbaya bila maendeleo. Wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini Archbishop Timothy Ndambuki, viongozi hao waliozungumza baada ya kikao cha faragha mjini Machakos wamemtaka Kalonzo kubadilisha misimamo yake ya kisiasa, wakisema kwamba eneo la Ukambani limetengwa katika serikali kutokana na kujitenga kwake na serikali.
Viongozi wa kidini kutoka eneo la Ukambani wamejitokeza waziwazi na kumshambulia kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kwa walichodai kuwa siasa mbaya inayotatiza maendeleo katika eneo hilo, wakimtaka Kalonzo kubadilisha misimamo yake ya kisiasa inayoonekana kusalia kuwa thabiti. Wakizungumza baada ya kikao cha faragha mjini Machakos, viongozi hao wakiongozwa na mwenyekiti wa baraza la makanisa nchini Archbishop Timothy Ndambuki wamedokeza kwamba eneo la Ukambani litaendelea kubaki nyuma kimaendeleo iwapo Kalonzo hatabadilisha misimamo mikali ya kusalia upinzani kila baada ya uchaguzi.
We are arising as an association of clergy, irrespective of our denominations, to stand in the gap because there is no voice for the people on the side of the politicians from the region. Unless we have strong muscles of the politicians, therefore our society cannot be healed. We will continue suffering.
Shambulizi hili kutoka kwa viongozi hawa linajiri huku Kalonzo Musyoka akiendeleza shinikizo kali dhidi ya serikali ya Rais Ruto, akisisitiza kuwa hali si hali tena nchini Kenya.
Raundi hii ni sisi wenyewe tujikomboe. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao na wajikomboe wao wenyewe? Kuna sababu upande wa matibabu kumezorota, si ni kweli? Unasikia SHI na SHA, hiyo ni upuzi mtupu, si ni kweli?
Hata hivyo, viongozi wao hao wamenyoshea serikali kidole cha lawama kwa kupanda kwa gharama ya maisha nchini, wakidai kuwa Wakenya wengi sasa wanakabiliwa na ugumu wa maisha.
The public is crying out about abductions and the disappearances of our children. The cost of living is high and many young people do not have jobs. The business environment has become unfriendly with corruption on almost every door one knocks.
Huku Kalonzo Musyoka akiendelea kukaza kamba katika upinzani wake dhidi ya serikali ya Rais William Ruto, shinikizo kutoka kwa viongozi hao wa kidini wa Ukambani inaonekana kumkaba kwa upande wa pili, swali kuu likisalia kuwa iwapo Kalonzo Musyoka atalegeza kamba kufuatia shambulizi lao. James Baraka, Runinga ya KU.